Bwana asifiwe kwa nafasi hii. Kwa majina ni Kenyatta Duncan, ni one term siku zote. Mimi nataka kuambia watu wa two term ya kwamba umesema kuna hii mada itazungumziwa hapa, umesema ODM kuna upande wa serikali. ODM wenyewe tumewazoea ni wale majamaa wanakaanga pande yenye shindangi. Hiyo ni dhahiri tosha ya kwamba serikali ijayo itakuwa ni opposition, united opposition, kwa sababu hawa venye wamekusanya virago zao wameingia kwa serikali, ni kumaanisha wanaenda nao nyumbani. Wamejipanga kuenda kung'oa reli, kung'oa barabara 2027 after election. Hiyo tumewazoea, haitawezekana kwa serikali yetu ambayo tutaunda. Nikiongea mambo ya Ol Kalou ya kwamba hao watu wa njaa ambao walitoa gas na mattress za maiti pale Ol Kalou, wao wenyewe wameogopa hadi wamechukua magoons pale kuharasi hao wanakijiji ndio wasivoti, ndio waweze kuiba kura ambayo imeshindikana. Raundi hii tuko nao macho kwa macho, hakuna venye wanaweza iba kura zetu raundi hii. Liwe liwalo, tulisikiza ground tukajipanga na tukajipanga vilivyo. So jitayarisheni ya kwamba venye hii kiti imeenda na mtu wa DCP, msilete vurugu yoyote, mjipange na files pale mahakamani. Ikifika saa 6 usiku mkuwe mmejipanga na files zenu kwenda kwa appeal, kwa sababu hamtoboi pale. Na hii mambo ya Sifuna, Sifuna bado mchanga, angali bado hajapika iive, ndio anajaribu kujifunza hapa kwa opposition. Lazima atakuja huku apige support, ndio ajitayarishe kwa uchaguzi ujao huko 2020, 2037. Lakini kwa saa hii yetu acha akimbie ajulikane, lakini kwa kura bado. Kama akiweza kupata pesa ya kukampeni sawa, atajikanyagia bado jamii yake itampatia. Jamii yake tumewazoea ni ya kugawa kura, ndio tumezoea. Hawezi piga block moja kwa sababu kila mtu atapata katika hiyo jamii yake, akitegemea Wakikuyu wakiwa washaenda na Matiang'i, hiyo asahau hapo kidogo. Sasa Sifuna, we jipange, ukuje kwa hii opposition, utafute mtu mnaweza negotiate na yeye muunde serikali ijayo. Ukijidanganya ujikanyagie, hautaanguka asubuhi na mapema, na mapema sana, kwa sababu sasa hivi ushaanza kuonywa na wazee wakubwa kutoka kwa jamii yako ambao wamekaa kwa siasa, wanaielewa na wanaifahamu. Mfano mzuri ni huyu
Huyo Sangwenya.
Sangwenya, huyu Musalia alisimamanga na jamii yake ikumpatia kura. So pia wewe usijidanganya, huyu ako na experience, ndio maana ametulia, acha kura yake ashibe. Na nikiembark hapa kwa opposition, yule mtu ambaye ako perfect, ambaye ataizana na hii uongozi wa William Samoei Ruto kuung'oa ni Fred Okengo Matiang'i, kwa sababu zaidi anaonekana. Kalonzo amefifia, ameingia mitini kwa sababu anaambiwa jisimamie kidogo, anatoroka. Asante sana kwa majina ni Kenyatta.